Mambo vipi mtazamaji wa TVE? Karibu sana kwenye UnitalentShow. I hope uko poa na umeshatulia katika TV yako kwa ajili ya kuitazama UnitalentShow. Sawa, acha nikwambie kitu tu kizuri ama kinaweza kisiwe kizuri kwa upande mmoja ama mwingine. Leo ni moja kati ya siku tough kabisa kutokea katika UnitalentShow kwa sababu hii ni nusu fainali kwa wiki hii. Tuna washiriki 8. Kati yao ni washiriki wawili tu watakaofanikiwa kuingia katika fainali direct. Alafu washiriki watatu watapata nafasi ya kuingia katika group la best losers. Waliobaki watatu sawa ndio itakuwa baba Jeni bye bye. Sasa jiandae kuicheki show kwa sababu tutawafahamu hapa hapa muda si mrefu. Na kwenye meza ya majaji kuna tofauti kidogo leo. Tutakuwa tuna Chief Judge G Nako na Madam Lea. Hatutakuwa na TID kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Chief Judge G Nako, mambo vipi?
Yes, salama. Mambo vipi?
Salama eh?
Nakuaje?
Mimi niko vizuri, nyinyi mko vizuri?
Niko sawa sawa, sijui leo.
Madam Lea.
I'm good kabisa.
Uko sawa?
Wewe uko poa?
I'm good kabisa. Umeona kabisa na the way hata nilivyoingia nimependeza kama nyinyi ambavyo mmependeza eh?
Nakuona.
Umependeza, umeambiwa na nani?
Bana, nimepata comments nyingi sana kabla sijaingia kwenye stage. Wewe pia ni mmoja wapo G eh? Mbona unataka kunibonyeza mzee wangu?
Basi umependeza.
Haina noma. Mimi jina langu naitwa Jivas aka Bob G, ndio mtangazaji wako ama niseme ndio mtu ambaye nitakuonyesha kile ambacho kinakwenda kutokea kuanzia muda huu. Tunaenda kuianza show sasa. Nikwambie tu, hii ni wiki ya lawama. Hii ni wiki ya lawama, lakini kiukweli nusu finali ya leo iko tough sana. Tough sana. Nisikupotezee muda kwa sababu umeisubiri kwa muda mrefu kinoma noma. Nataka nimuingize mshiriki wa kwanza. Hawa jamaa ni team wanaitwa The Harmony, wanatokea chuo cha Mwalimu Nyerere. Sasa ladies and gentlemen, nataka mpige kelele kwa washiriki hawa ambao wanaenda kutufungulia nusu finali kwa mara ya kwanza. Piga kelele kwa The Harmony.
Violin tulijifunza zamani sana tukiwa kidato cha kwanza kama 2013 hivyo, ya 2013 ndio tulianza kujifunza violin. Tulijifunza kwa miezi kadhaa, then mwalimu wetu sababu alikuwa ni volunteer, kwa hiyo akawa anakuja anaondoka anakuja anaondoka, lakini mpaka sasa tuna almost miaka 7 tunaingia wa 8. Kwa hiyo sisi tuna vitu vingi tunajifunza na mpaka hapa tulipofikia tumefikia sehemu nzuri, tunajiamini katika hilo.
Inakuwaje? Mambo vipi?
Poa poa.
Mnaitwa?
The Harmony.
Leo mnajua kama mmeua, naona mnacheka tu.
Asante sana.
Performance ya leo ilikuwa nzuri. At least mnaonyesha kwamba at least leo tumeona kwamba mnaonekana sasa mmeanza kumatch vizuri. So maybe mtakuwa mnatuahidi vitu vikubwa kuelekea kwenye finali. Asanteni.
You know, you got me emotional kidogo, eh? Watching the two of you matching with your little jeans. But yeah, today was good. Although, kama nilivyosema last time, tulikofikia ile interaction na audience. Nilisema we have to come up mtafanyaje kuwa na interaction na audience yenu. Yes, the audience ime appreciate, lakini kuna ile physical interaction that is still lacking, but otherwise, overall, good performance. Thank you.
Ili gari linachukiza tabule silitaki, ila cha kushangaza tayari limeshapaki. Lipo linasubiria tayari kila wakati, mimi na wewe ndo abiria, kwani safari saa ngapi? Ili gari mimi alinivutii liwe chafu ama safi, sio automatic gia na wala halina clutch, halina hata service, alifanyia ukarabati, ila ndo gari la mwisho na yeyote alimuachi. Kuna muda najiuliza ili gari liko vipi? Huyu aliyelitengeneza mbona kasahau viti? Halina hata usukani, halina hata mmiliki, na kelele zako za ndani kwa nje hazisikiki. Ili gari sio kwamba nalichukia, hata wewe haulipendi, na hata ukipewa lift ya kia Mungu haulipandi. Ili gari, ili gari, ili gari sijawahi kumuona mtu analisafisha, halina hata milango na siyaoni madirisha. Huzuni zinanijaa nikiona linakatisha, ukiliona liko simple ila kiukweli linatisha. Ili gari, ili gari siku zote huwa halikosi abiria, na hata aliyelitengeneza alikumwacha pia. Niliwaambia halina viti sehemu ya kukalia, naye ilibidi alipande akiwa kalilalia. Ili gari, ili gari stori zake hakuna mtu aliyewahi kuhadithia. We kama uamini, katafute Wikipedia, katafute Google, katafute social media, ila safari ya mwisho anza kujiandalia. Ili gari, ili gari ukiliona jua msiba umetokea. Hata kama una nauli utayari kutembea, na hata watoto watundu huwa hawaji kulichezea, wala vibaka na wezi. Ili gari huwa hawaliibii spare. Ili gari, ili gari, ili gari halina breki. Ili gari halina breki na halijawahi kugongana, halina hata dereva, ni watu wanapishana. Akipasiwa mfupi utaona limeinama, na likienda spidi utasikia taratibu jama. Ili gari, ili gari, ili gari, ili gari alihitaji indicator liwashe kukata kona. Ili gari hatari, ogopa ukiliona. Halina plate number lakini utaisoma. Gari ni gari, ila ili gari ni noma. Waovu watapanda na hata wema watapanda. Halina speed meter, usiofie mikanda. Ili gari halichagui, utasema jiko la shamba, halichagui mnene, halichagui mwembamba. Ili gari, Lengo sio kulisifia, nataka uelewe kwamba mimi na wewe ndo abiria, na sare tavaa sanda. Ili gari na shangaa linatembea halina hata tairi, na sijawahi kusikia kuna abiria amegairi. Ili gari lina siri aijuae msafiri, na alichagui masikini, alichagui matajiri. Ili gari kuna muda najiuliza, huyu aliyelitengeneza hivi aliwaza nini? Maana gari ni la ajabu, halina hata injini. Nimekumbuka nishaliona mjini, nishaliona kijijini, na hapo ndipo nikakumbuka linapaki msikitini. Ili gari, ili gari, ili gari alichagui, ili gari alichagui, ili gari alichagui wauni wala mashehe. Ili gari alichagui wali wala vijana bale. Ili gari alichagui babu wala bibi kizee, uwe shalo uwe tozi nyangema upedeje. Ili gari sisi wote tutalipanda kwenda safari ya kiza, na hizo Prado unazomiliki labda zitakusindikiza kwenye safari ya mwisho. Kila mmoja atalipanda ili gari kwenye safari ya mwisho kuisubiri parapanda. Amen. Thank you, Magambo.
Gari.
Jiintroduce basi watu wakujue au?
Naitwa Magambo. Natokea Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, TASUBA.
Yes.
Yes.
Uko na naona uko na Kasuku. Kasuku yuko Kasuku. Unamuona Kasuku?
Kasuku anafukuzia milioni 10 kama kawaida.
We? Wow. You know, I keep wondering hivi kitu gani kina go on in your head? No, it's a question I actually want an answer to.
Anacheka.
No, as in, unajua you are very deep, eh? Una deep, you are so deep mpaka mimi you got me confused. And every time performance yako inakuwaga na message to society, and to me that's a plus always. Mpaka leo nilikuwa nasema sijui utafanya nini tena. And again you always get me and get me. So amazing, brilliant. Well done.
Asante.
All right. Yeah, performance ilikuwa vizuri. Mistari ilikuwa mirefu kidogo, inahitaji muda kidogo pia kuicatch. Mimi ninavyoona kama mistari ingekuwa mifupi with the same heavy punch, even more heavy punch, ili sababu imekuwa imeenda mirefu. Kwa mfano mimi hapa ukiniuliza kuna vitu vichache sana vimenikaa akilini, lakini kama ingekuwa imefupishwa kidogo, ina maana ningekuwa nimechukua vitu vingi vya muhimu nimevishika akilini. Hata kama ingekuwa labda ni kitu ambacho kimeenda tuseme kwenye media, kiko hewani, ni kirefu, kingenichukua sana muda paka kuna vitu baadhi labda ungeniacha. Sasa nilikuwa nadhani kwamba labda vingekuwa vimefupishwa, lakini viko katika unawekea mkazo kwenye vitu fulani fulani sehemu fulani. Lakini awesome performance ilikuwa poa, na napenda jinsi ambavyo tunavyokuambia kwamba ubadilike na unabadilika, unakuja na ideas tofauti. Tumefika kwenye finali, so kama utapata nafasi ya kuendelea kwenye mashindano, kama hapo na idea nyingine kalikali, au vipi?
Asante.
Ah, poa. Uko sawa? Unaitwa nani?
Naitwa Patrick.
Patrick. Patrick, unatokea chuo gani?
Natokea chuo cha CBE.
CBE. Okay. CBE. CBE, nimesikia sauti ya kike moja tu. Umekuja na girlfriend, eh? All right, Patrick. Uwanja wa kwako.
Okay, asante.
You and me, we made a vow for better or for worse. I can't believe you let me down, but the proof is on the way it hurt. For months and end I had my doubts, denying every tear. I wish this would be over now, but I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. You've been so unavailable. Now sadly I know why. Your heart is unobtainable, even though Lord knows you keep mine. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. And but when you call me baby, I know I'm not the only one. I have loved you for many years. Maybe I'm just not enough. You made me realize my deepest fear by lying and tearing us up. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember if you say sometimes it lasts to love, but sometimes hard to stay. Sometimes it lasts to love, but sometimes hard to stay. No woman, no cry. No woman, no cry. No woman, no cry. No woman, no cry. Thank you.
To me leo compare na siku nyingine, leo performance yako kidogo umeimprove kitu.
Asante.
Sasa tupo kwenye fainali. Kwa hiyo wacha tuone fainali inasemaje, kwa sababu ni mashindano na mnashindana kutokana na levels. Kwa hiyo atakayemzidi mwenzake levels ndo obvious wanapita.
Yeah.
Lakini today performance yako haikuwa mbaya.
Asante.
Yeah.
I swear, Pato, yani you got me conflicted today. Unajua, yani you got me feeling indifferent. I don't know if it's good or bad. Nataka kwenda kuna ubaya, kuna uzuri unakuja, you know? So yeah, it's actually a big improvement today.
Yeah.
There is. Unajua eh? Ana pronounce vizuri maneno.
Asante, asante.
Yani you have more control of your guitar. You've been practicing?
Yeah.
That's good. So let's see how it goes, right?
Ndio, asante sana.
All right.
WC na washiriki watano. Wote ni wanafunzi wa TASUBA na tunajisikia furaha sana kuingia nusu fainali kwa sababu ni kitu kikubwa na mashindano ukiangalia watu wanafanya, so tumshukuru sana Mungu. Mazoezi yetu ni kwa sababu tunasoma wote chuo, wote wana sanaa, so tunakutana mara kwa siku, tunakutana mara mbili, ni asubuhi na jioni. Asubuhi huwa tunafanya tu mazoezi ya kawaida, but jioni jioni kuanzia saa 10 tunafanya mazoezi ya dance mpaka saa 2, tukichelewa sana mpaka saa 3. Hatujaona kupiku na hatujaona kututisha kwa kuogopa show zake. Dancers wajipange, wajipange.
Hawa wanataka kuwavuruga. Kuwavuruga.
Haya, sawa. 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 Okay. Igwe ipo. Hii Igwe ama Igwe ya basi? Sio Igwe ya basi kweli. Iko kwa upande huu hapa kuna costa lenu, kuna costa. Mbona upande huu hapa wako kimya? Costa lenu liko upande gani jamani? Wazee wa Igwe wako hapa. Kuna mpaka kofia inafanana na nyie somewhere there. Safi. Safi, kazi nzuri. Mnaendelea kuonyesha ubunifu na mnaendelea kutudhihirishia kwamba mnataka milioni 10. Kulikuwa kuna today mmefanya, nimependa arrangement ya mziki mlivyotengeneza, japokuwa kuna vimakosa vidogo vidogo sana. Sasa kwenye kuelekea kwenye finali jamani, hamtakiwi kuruhusu makosa hata kidogo, kwa sababu finali ujue inaingiza watu wakali wote. Kwa hiyo sisi tunachokuwa tunatafuta sehemu ambapo nyinyi mmekosea, kwa sababu tayari mnakuwa mmeshaingia wote wakali. Kwa hiyo sisi tunatafuta kosa hata mawili matatu, kwa sababu ni ushindani. Anapokuja mwenzenu mwingine amefanya perfect 100, nyie mkija mkipata 80, na maana aliyepata 100 ndo atapita, au vipi? Lakini performance nzuri, mmependeza, safi.
Wala. Introduce yourselves.
Kwa majina tunaitwa WC Dancers, tutokea Chuo cha Sanaa na Utamaduni Tasuba Bagamoyo.
Mnakumbuka remark yangu ya mara ya mwisho?
Yeah, tunakumbuka.
Nijikumbushe. Niwaambie nini? Mnakumbuka? Nilisema you need to use strength and you used strength today. Nilisema lazima take advantage of miili yenu and you did. So for that, I have to say good job. Although, if you do get to the finals, the guy on the right, acha kuangalia wenzio, nitakuwa mkali kidogo. Wewe, acha kuangalia wenzio, kariri natumia nguvu zaidi, usichoke mapema. All right? Thank you.